Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tunafahamu bwana Juma Lokole ambavyo hampendi Hamisa Mobetto, na ye mwenyewe alishasema kwamba bwana, katika wadada ambao hawaelewi hapa mjini basi ni Hamisa Mobetto. Hamuelewi na wanakuambia bwana, binadamu wote sio lazima tupendane wote. Kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia. Kwa hiyo unadunda na biti, au sio? Ya wale ambao wanakuchukia fresh, wale ambao wanakupenda fresh. So Juma Lokole hampendi Hamisa Mobetto, na inawezekana pia hata Hamisa mwenyewe hampendi Juma Lokole. Kwa ngoma the draw, au sio? Sasa kuna mwanamke hapa alikuwa akifanyiwa interview na Karima Story TV, na huyu mwanamke bwana akawa anasema yeye bwana mtaani kwake pale wanamuita Hamisa Mobetto. Wanamuita Hamisa Mobetto kwa sababu gani? Kwa sababu anadai eti wanasema watu kwamba anafanana kweli na Hamisa Mobetto. Anafanana kweli na Hamisa Mobetto. Tumsikilize hapa alafu nitakuwekea kitu gani ambacho nitakusomea kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kukisema. Mashabiki pia wanasema nini kuhusiana na huyu mwanamke kudai kwamba mtaani kwao wanamuita Hamisa Mobetto kutokana na kufanana na Hamisa Mobetto.
Kwamba hapa unaitwa kwa Hamisa ndio wewe, si ndio?
Ndo mie kwa Hamisa Mobetto.
Bwana bwana, wewe ndio Hamisa Mobetto.
Ndo mie Kagera Mikoroshini.
Bwana, eh? Kagera?
Wa Kagera Mikoroshini Hamisa Mobetto. Yeah.
Kwa hiyo wewe wanakuita Hamisa Mobetto kwa sababu unafanana na Hamisa Mobetto au?
Wajina wake.
Kwa jina.
Unaona bwana, soya hivyo ndivyo ambavyo umemsikia huyu mama anasema kwamba bwana yeye wanamuita Hamisa Mobetto kwa sababu amefanana kweli na Hamisa Mobetto. Sasa Juma Lokole akaja akasema jamani, wamefanana kweli kweli, mashallah jamani, mrembo mwenyewe. Unaona bwana, so Juma Lokole ni kama tu katika kumponda Hamisa Mobetto. Unajua watu wengi wamekataa kwamba bwana huyu mama hafanani na Hamisa Mobetto. Mwenyewe nimejaribu kumwangalia, watu wanasema mashavu haya anafanana na Hamisa Mobetto, alafu pia sijui sijui ni krimu hii anaitumia kidogo, naona sehemu zingine mwekundu na nini. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto betri low. Anasema kwamba Juma Lokole hapo umefurahi kweli kweli, unatamani iwe kweli. Unaona bwana. So hapa anasema hapo Juma Lokole amefurahi kweli kweli, anatamani ingekuwa kweli, kwa sababu kwamba kama Juma Lokole anavyofanana na kisura chake na Wambea. Yeye akaja akasema kwamba kama wewe unavyofanana na kisura chako na Wambea. Do. Huyu akaja akasema kwamba ukiagiza Hamisa Alibaba ndo anatokea huyo. Huyu akaja akasema kwamba amefanana naye kweli, macho pamoja na mashavu, mashallah. Huyu akaja akasema kweli wamefanana, watu wanaangalia filter za Mobetto. Huyu akaja akasema yani amefanana naye sana tu, mashallah, na kimdomo cha pembeni hicho, kwani kafanana na mtu ni, kufanana na mtu ni dhambi, kisa hajulikani huyo mama. Ukweli ni kwamba wamefanana. Hawa ni timu Zari hawa. Timu Zari na wenyewe jamani, kwa kushadadia aga ni wa jambo. Akaja akasema pia kwamba wamefanana kweli, ni maisha tu magumu, ila akioshwa tu ndo mtaelewa. Akaja akasema kwamba she looks like Esma Platnumz to me. Akaja akasema ila wewe, kwa sababu kwamba hapana jamani, huyo akafanana kweli na Biskitu Bimwenda. Huyo akaja akasema kwamba Mobetto gani anaye msemea, maana sielewi walichofanana, labda eti labda period ya mwisho wa mwezi. Huyo akaja akasema kwamba ukuta tayari imekataa. Huyo akaja akasema kwamba mtu kama huyo anamuacha, unamuacha tu hata akijiita Jacqueline Woya. Anasema kwamba fresh tu, maana akili zenyewe zimeshaungua na mikorogo. Huyo akaja akasema kwamba sema kikubwa yeye ana uso kama wa Esma Platnumz, mashavu kama ya Sungwi. Huyo akaja akasema sioni walichofanana na Hamisa Mobetto, labda jinsia, kwa sababu kwamba ina maana huoni macho na mashavu hayo, au kwa kuwa huyu ameanza kwenda umeanza kwenda umri. Yakaja akasema wamefanana naye kweli jamani, kwa sababu kwamba hata mimi nimeona wanamsema tu, lakini kafanana naye. Kwa sababu kwamba mashallah, mbona mzuri tu, hebu acheni bullying watu, kubuli watu mitandaoni jamani. Anasema kwamba nyie mnaoweka emoji za kucheka ni kipi kimewafurahisha haswa? Yakaja akasema kwamba yani nilichoelewa mimi huyu anaitwa Hamisa, kwa hiyo watu wanamuita Mobeto. Huyu akaja akasema kwamba kaungua na krimu mpaka basi. Huyu akaja akasema ila huyu ana mdomo mzuri jamani kidogo kuliko Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa njoo muone wajina wako wa mikoroshini. Huyu akaja akasema kwamba madhara ya kuwa Huyu akaja akasema kwamba huo uso ulivyoungua hata sunscreen inagoma kupaka. Huyu akaja akasema pia kwamba wakati naangalia video hii bila sauti nilijua ni bi mkubwa bwana. Huyu akaja akasema kwamba labda Hamisa Mobetto labda Hamisa mashavu pamoja na bichwa. Huyu akaja akasema kwamba wala hajakosea, pacha wake kabisa na mishavu yao yote kama tunda za fence. Huyu akaja akasema kwamba ukiagiza Hamisa kikuu. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa njoo muone Hamisa mwenzako wa Njombe Mikoroshini. Huyu akaja akasema kwamba tatizo jua la Kagera Mikoroshini na msosi mezani. Huyu akaja akasema kwamba kama kweli vile, kwa sababu kwamba maka hapo kwanza ncheke. Huyu akaja akasema mbona kaungua na krimu jamani? Kwa sababu kwamba tunajua humpendi Hamisa Mobetto Juma Lokole, maana umeposti hii, ndio maana umeposti hii. Huyu akaja akasema angesema Hamisa Mikorogo, kwa sababu kwamba Juma Lokole punguza unafiki, kwa sababu kwamba nyie hayo mashavu jamani kama papai, hebu mwacheni mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba ila wamefanana kweli kweli na Hamisa. Anasema kwamba akiwa na miaka 45 ndo atakuwa kama hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba macho tu jamani wamefanana wapi Juma Lokole, hebu acha mambo yako. Yeye akaja akasema hapana, huyu amefanana kweli na Dida Shaibu.